Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Siku ya jana bana niliweka habari moja hapa inayomuhusu Harmonize baada ya kulamba dili nono la kuwa ambassador wa kinywaji cha Sayona Twist. Nikasema kwamba kwenye hili Harmonize kampiga kidogo gap Rayvanny. Sasa kuna baadhi ya watu kwenye sehemu ya comments wakaja na kuanza kucomment kwamba Middle Simba bana, usimfananishe Harmonize na Rayvanny. Harmonize sasa hivi ni level za kina Burna Boy, ni level ya kina sijui Wizkid, ni level za kina Davido na wasanii wengine kadha wa kadha. Sasa hivi Harmonize kampindua Diamond. Ni watu hao, maneno ya watu, lakini ni kawaida kwa mashabiki, ni kitendo cha kawaida sana kwa mashabiki. Lakini leo hii nataka kidogo kukuweka sawa kama ulikuwa ufahamu. Nataka nikuweke sawa kama ulikuwa ufahamu, Rayvanny na Harmonize wako kwenye level iliyo sawa kabisa, na kuna vitu vingi ambavyo Rayvanny anamzidi Harmonize kama ulikuwa ufahamu. Kama ulikuwa ufahamu, Rayvanny anamzidi tuzo Harmonize. Harmonize tukianza kwa upande wa mwaka jana tu hajachukua tuzo hata moja, lakini Rayvanny ana tuzo kama tatu hivi, amechukua tuzo zaidi ya tatu mwaka jana, mwaka 2019. Kama ulikuwa ufahamu, chukua hiyo. Na moja kati ya vitu ambavyo vinaonyesha kwamba huyu msanii ni mkubwa na huyu si mkubwa, ni moja kati ya vitu, sio kwamba ndio hicho chenyewe, ni moja kati ya vitu basi ni tuzo. Rayvanny kachukua tuzo kama zaidi ya tatu, amechukua ile Star QT japo ni ndogo hizo, lakini ana Afrima pia amechukua, Tetema imechukua huko, ana ile Afrima pia yenye Double M, ile African Music Magazine Awards, amechukua pia Africa Entertainment Music Awards, zile ambazo zinatolewa kule nchini Marekani, kachukua mwaka jana. Lakini Harmonize mwaka jana ulikuwa mwaka mbaya kwake, aliambulia patupu, hakuchukua tuzo hata moja. So hicho pia ni kigezo cha kwanza cha kugundua msanii ni mkubwa au sio mkubwa. Unajua, unapotaka kuwapiganisha maboksa wale lazima wapime kwanza uzito. Ukiona wanakaribiana uzito, basi tunaruhusiwa kuwapambanisha, lakini ukiona mwingine ana kilo 90 alafu mwingine 60 au 50, bana haturuhusiwi kuwapambanisha, hawaruhusiwi kabisa kuingia ulingoni. So Diamond na Harmonize anaweza kusema hawaruhusiwi kabisa kuingia ulingoni, japo kishabiki iko hivyo, mashabiki lazima waongee hivyo, lakini Diamond na Harmonize ni wasanii ambao ni kama maboksa, boksa mmoja na uzito 90, mwingine ana 50, alafu utake waingie ulingoni, tegemea tu mwenye 50 anaweza kupigwa vibaya sana. So sio level ya Diamond kama watu ambavyo wanasema, cause Diamond ana fan base kubwa sana. Kama ulikuwa ufahamu ukubwa wa msanii, tunaangalia fan base yake ili ujue huyu msanii ni mkubwa. Tunaangalia mambo mengi sana. Moja kati ya vitu ambavyo tunaangalia ni fan base yake pia. Tunaangalia hizo tuzo, ngoma zake akitoa zina hits kiasi gani, ana fan base kubwa kiasi gani, basi hapo tunajua huyu msanii ni mkubwa na huyu sio mkubwa. Ukianza kuangalia kwa Rayvanny na Harmonize, design fulani kama wanaendana hivi, mashabiki wao wanaendana. Harmonize ameachia hits nyingi sana mwaka jana, Rayvanny pia ameachia, na napenda tu kujuza kwamba Rayvanny kwa mwaka jana ana ngoma ambayo ina watazamaji wengi zaidi ya ngoma ambazo ameachia Harmonize. Ye Tetema ina watazamaji zaidi ya milioni 36, lakini ngoma kubwa ya Harmonize nadhani Kainama, ambayo amemshirikisha Burna Boy, amemshirikisha pia na Diamond Platnumz. So kuna watu wawili mule ndani, lakini ngoma tunao ina viewers milioni 13. Lakini ngoma ya Tetema ambayo Rayvanny amemshirikisha tu msanii mkubwa mmoja ambaye ni Diamond ina viewers milioni 36. Ukiangalia gap hapo utajua Rayvanny kampiga gap kiasi gani Harmonize. So kwa wale watu ambao mlikuwa mnasema Middle Simba unakosea, Rayvanny hafai kabisa kufananishwa na Harmonize, Harmonize next level. Jamani. Inabidi mjue kabisa kwamba Rayvanny na Harmonize ni wasanii ambao wanafaa kabisa kushindanishwa. Kitu kingine ambacho ulikuwa ufahamu ni kwamba Harmonize ana safari ndefu sana katika mziki wake. Ametoka WCB, ana mafanikio kweli. Kuna mashabiki ambao wamewapata akiwa nje ya Usafini, kuna mashabiki ambao wamepoteza pia akiwa nje, not nje, akiwa ndani ya Usafini. Lakini fanbase yake kidogo up to now naona kama ni kubwa more than ya Rayvanny alionayo.
Sasa hivi wale watu ambao walikuwa wanamchukia Diamond wote wamehamia kwake. Yaani wale watu ambao walikuwa ni haters wa Diamond Platnumz right now ni mashabiki wakubwa sana wa Harmonize. Pia mashabiki wa Alikiba amewachukua kidogo, sasa hivi ni mashabiki wake. So fan base yake ukianza kuiangalia na ya Rayvanny utagundua kwamba Harmonize kidogo kamzidi Rayvanny kwenye upande wa mashabiki. Nadhani hilo halina mjadala wala hilo halina ubishi, lakini kuna vitu ambavyo kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba Rayvanny anamzidi pia Harmonize, na ni miongoni mwa vitu ambavyo tunaviangalia ili tujue huyo msanii ni mkubwa. Kitu kama hicho tuzo. Unajua Rayvanny ana wadhifa mkubwa sana, hata akienda nje huko anamheshimu kwa sababu alishawahi kuchukua tuzo ambayo hakuna Mtanzania yoyote hata mmoja ambaye alishawahi kuichukua. Naizungumzia BET. Akienda pale kwa Chris Brown akaanza kupiga story, akamwomba bana Breezy, naomba kolabo. Kolabo una nini? Kitu cha kwanza ambacho huwa kinaangaliwa mbele sana ni album. Ushawahi kutoa album gani ambayo imefanya vizuri Afrika? Diamond ana A Boy from Tandale. Si mnanielewa? Burna Boy ana African Giant. Ukija kwa Wizkid ana album nyingi tu ambazo zimefanya vizuri. Ukija kwa Davido pia ana album nyingi kubwa. Hawa wasanii Harmonize pamoja na Rayvanny hawana album up to now. Album ambayo inatambulika hawana. Na Harmonize nadhani ataachia album yake mwezi Februari. So ndo maana nikakwambia kwamba Harmonize ni msanii ambaye anakuwa, lakini hajafikia level ya kumshindanisha na kina Diamond. Hao ni level nyingine ndugu yangu. Hajafikia stage ya kushindanishwa na mtu kama Burna Boy, hajafikia stage ya kushindanishwa na mtu kama sijui Davido, Wizkid, no, huko ni pakubwa sana. Ye level yake sasa hivi tumshindanishe na mtu kama Rayvanny, mtu ambaye wako naye sawa, japo kuna vitu pia Rayvanny kamzidi Harmonize kimuziki, lakini kwenye fanbase nimekuambia kwamba sasa hivi Harmonize fanbase yake ni kubwa zaidi ya Rayvanny, lakini fanbase yake sio kubwa zaidi ya Alikiba wala sio kubwa zaidi ya Diamond. Hapo utakuwa unajidanganya. Naomba uweke hisia zako binafsi pembeni, uweke ushabiki pembeni, alafu usikilize haya madini ambayo nakupa kesho na kesho kutwa yatakusaidia. Yatakusaidia hata ukiwa unabishana huko na wenzako ujue ukweli ni upi, uongo ni upi. Na kawaida ya mashabiki unaweza kukuta hata yuko huko mtaani anasema bana, Diamond ni noma kuliko Chris Brown. Ndo kawaida ya mashabiki, lakini ukweli unaujua kwamba Chris Brown bana na Diamond ni vitu sita tofauti kabisa. Huwezi kumfananisha Diamond na Chris Brown. Chris Brown yuko mbali sana zaidi ya Diamond, sio? Ndo kama ambavyo mashabiki wa Harmonize sasa hivi wanaanza kusema Harmonize ni mnoma kuliko Diamond. Ni vitu sita tofauti kabisa. Huwezi kumfananisha Diamond pamoja na Harmonize. Lakini Harmonize anafaa kabisa kulinganishwa na Rayvanny. That's why siku ya jana pia mimi niliwalinganisha, na kuna vitu ambavyo wanazidiana. Rayvanny amemzidi vitu vingi sana Harmonize, na Harmonize kuna vitu ambavyo kamzidi Rayvanny right now, kama hiyo mashabiki kuwa wengi, na Harmonize pia anamzidi Rayvanny kwenye upande wa kujibrand. Harmonize anajua sana kujibrand zaidi ya Rayvanny, lakini Rayvanny pia kimuziki kuna vitu vingi ambavyo kamzidi Harmonize kama hivyo ambavyo nimekuambia. So ni watu ambao wana uzito sawa, ni watu ambao tunatakiwa kabisa kuwapambanisha, ni wasanii wetu ambao wanakuwa na tunategemea watakuja kufanya vizuri sana mbeleni huko, kina Diamond, kina Alikiba na wasanii wengine kadha wa kadha wakubwa wakichoka. Kuna watu pia hapa wataanza kusema Middlesimba bana, kuna mwekaji Alikiba. Jamani, ninaangalia msanii mkubwa. Ukubwa wa msanii atuangalii wewe sijui umetoka jana umetoa sijui ngoma gani imefanya vizuri, hapana. Tunaangalia fan base yako ulionayo. Alikiba na fan base kubwa more than Harmonize na Rayvanny. So ni msanii ambaye anatakiwa kabisa kupambanishwa na Diamond. Diamond kitu ambacho amemzidi Alikiba ni mashabiki wengi ambao wamewakusanya sio tu hapa East Africa na nje pia ya East Africa. That's why alienda kupiga tukio Sierra Leone likawa kubwa, alienda kupiga tukio sijui Guinea Bissau likawa kubwa, anaalikwa kila siku kwenye matuzo sijui utolewaji wa tuzo za CAF, anaenda kutumbuiza, anaalikwa sijui wapi. So hicho ndo kitu ambacho Diamond kamzidi Alikiba, lakini kwa hapa East Africa design fani kama mashabiki wao wanakaribia kulingana, hata kama kuna mmoja kamzidi mwenzake, lakini bondia akiwa na kilo let's say 68 mwingine akawa na 65, tunatakiwa kuwapambanisha, wanatakiwa kuingia ulingoni cause design fani kama kilo zao zinaendana.
Hivi, lakini kwenye upande wa Harmonize kumfananisha na hao wakubwa, aha, jamani, mtakuwa mnakosea. Kitu ambacho mnatakiwa kukifanya nyinyi mashabiki wa Harmonize ni kumsupport right now Harmonize afanye vitu vikubwa kwenye mziki, kwa sababu up to now hana kitu kikubwa ambacho amewahi kukifanya kwenye mziki wake na kikawa historia. Huwezi kwenda kwa msanii kama let's say sijui Tiger ukaanza kumwambia mimi bana Tiger waga napita njiani au nikipita mtaani watu wananishangilia. Hapana, atakwambia ushachukua tuzo gani kubwa? Rayvanny, as I told you before, atakwambia mimi na BET. Utaambiwa album yako ipi? Rayvanny na Harmonize hawana album, lakini hao wasanii wengine wakubwa wanazo album. So kitu ambacho unatakiwa kukifanya ni kumsupport msanii wako afikie malengo yake, lakini sio kuanza kumsifia kwa uongo ili azidi kudidimia. Ni kitu ambacho sio kizuri. So inatakiwa umsupport msanii wako afikie malengo yako na sio kumpambanisha na mtu ambaye amemlea kimuziki na kamzidi kila kitu katika mziki. Rayvanny na Harmonize wanatakiwa kabisa kupambanishwa, na inatakiwa unaambia hapa leo hii unaona nani ni mkali baada ya kukupa fact ambazo pengine ulikuwa uzifahamu. Kwa mwaka 2019 nimekujuza kwamba Rayvanny ana ngoma ambayo ina watazamaji wengi zaidi katika mtandao wa YouTube more than Harmonize. Harmonize ana Kainama ambayo ina watazamaji milioni 13 peke yake, lakini Rayvanny anatetema ina watazamaji zaidi ya milioni 36. Kachukua tuzo nyingi 2019, lakini Harmonize hajachukua tuzo hata moja. Lakini kwenye upande wa fanbase nimekujuza kwamba Harmonize kwa sasa hivi naona kabisa ana fanbase kubwa more than Rayvanny. Ebane, niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Jina langu naitwa Middlesimba. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii tukianza na Instagram, I mean IG, Facebook as well as Twitter. Pia natumia jina moja tunalo ni Middlesimba. Ukinifollow kule utakuwa umetisha kinoma noma. Bye bye till the next time.
Dar es Salaam, weka mikono miwili hivi juu, nataka nione mikono. Kuanzia hapa mpaka kule mwisho, mikono miwili hivi. Tunaenda kulia, kushoto, kulia, seven drop down. 1, 2, 1, hey, everybody say, hey, unasemaje? Hey, everybody say, hey, unalikite kuka huwezi kutembea, Masai rukaruka analinyenyekea, chumbani kwenye shuka limenitetea, mzungu kawehuka limekolea, lazima konde la kichaga, wengine hadi wenye pombe ndo nalimwaga. Hey, unaona wima wima linatembea Kongo, sindolile Gwajima alimwagia kondo. Hey, linawaokoa magaha, kuna walogoa meno saa nilimtoa chini. Wote wote, hey! Zamigando kama hautaki ipinde kama unakanda chapati, asalizungushe hadi kwenye bati. Hey! Basi kata taratibu utibu, usijepata ajali. Sogea karibu libu nikudarike ki. Hey! Uno la nyeusi alinaga mifupa, ukenda bijarasi kuna fari pupa wote popote wanalimwaga, yani kinaga ubaga, wajaribu kushukutaga, uno ndo linalegeza chaga, linawaokoa. Kuna walong'oa lilimtoa, yani A E I, twende. Everybody say, asema, hey, everybody say, wote zamigando kama hautaki, ipinde kama unakanda chapati, izungushe hadi kwenye bati.
Oh my God, it's better sound.
Inashuka mchana usiingie kitumbua, kisha ulegeze nyonga hiyo, unitoneshe kidonda hiyo, wamenyoka na konda hiyo, kwenye mlima aika toto moto moto, aiwa ikoko joto joto, kama tahe shuka mpaka chini tekina nikishika nyundo nipasuke wote. Twende nafuata zima inatosha. Kama bado naomba nione tochi mpaka kule juu, mpaka kule juu, mpaka kule juu. Naomba washa tochi Kigoma. Nataka watu waone Kigoma zimewaka tochi. Washa tochi hapa mbele, washa tochi kule nyuma. Tunataka uwanja wote ung'ae tochi. Kule juu wenye simu wote washa tochi. Washa tochi kwenye majukwaa. Kama wewe una roho nzuri, unapenda mziki mzuri, unapenda Wasafi, unampenda Diamond Platnumz, unapenda mziki mzuri, naomba nione tochi. Sijaona tochi bado, sijaona tochi bado. Kwa hiyo ngoma tunaimba wote, sio? Nataka mwimbe wote. Hey! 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 I don't know you changed my life. Hey! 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 Milele niwe na wewe. Hey, mama sisemi. Kigoma, niambie kitu. Kuna ngoma moja, hii ni ya mwisho. Kuna ngoma moja, nisikize. Bado washa taa nione watu wangu. Bado sikia, kuna ngoma, nisikize. Kuna ngoma nimefanya na msanii mkubwa sana kutoka South Africa na nikafanya na msanii mmoja kutoka Tanzania. Lakini msanii huyo wa Tanzania sasa anatokea Kigoma. Anatokea wapi? Ili goma likianza nataka nione tunachanganyikiwa, tunakuwa machizi, au sio? Hebu toa kama una kofia, kama una kitambaa, kama una nini, tupeperushe. Namleta huyo mtu, au sio? Ili goma ni la taifa hadi kule. Ili goma ni la Kigoma, linaenda duniani. Peperusha, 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 pepe, play, achia, achia.
Asikwambie mtu, kuwa bize na maisha yako wewe mwenyewe inaboa isivyokuwa kawaida. Ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. Kuna watu wanalia kwamba mimi sina connection, mimi huwa sina connection ndio maana sipati video. Hivi unadhani connection ni lijumba au unadhani connection ni gari linatembea basi linakufuata ulipo? No, connection ni application ya Middle Simba na sasa inapatikana Play Store. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store, search Middle Simba, application yetu itakuja nzuri kabisa. Download. Ukishamaliza kudownload, fungua. Hapo utakutana na home, udaku pamoja na interview zote ambazo tunazifanya hapa town na matukio yote ambayo yanatokea hapa town. Hapo kwenye home kuna habari zetu au videos zinazopatikana katika YouTube channel yetu. Ukibonyeza zitakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel yetu ukatazame video. Then kuna udaku. Kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba asikwambie mtu, kufuatilia maisha yako mwenyewe inaboa, raha ya maisha ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. So kwenye udaku utapata habari zote za mastaa na watu wengine kibao tu. Unasubiri nini? Kwa mfano, ingia Play Store, download application ya Middle Simba.
WeAreEverywhere.
Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you. Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.